Naomba tuinue mikono yote juu. Juu, yani kama unajua mikono hiyo ulipewa na Mungu aliye uhai, inua juu hivi. Inua juu ya kichwa chako. Tupeleke hivi huko sunset hivi. Haya, twende sunrise pole pole. Hivi. Hivi. Mikono iwe juu ya kichwa kila moja. Hivyo tu. Mwambie Bwana ni asante. Alikupatia mikono, amekupatia uhai, amekupatia maisha. Neema ikatoshe, wema ukatoshe. Weka juu ya kichwa chako, juu ya kichwa, juu ya kichwa. Hivyo, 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 hivyo. Patia Yesu maua hivi, hivi, hivi. Hivi, hivi, maua ya Yesu. Maua ya Yesu kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Neema ya Bwana na itoshe, wema wa Bwana na utoshe. Pigia Yesu makofi mazuri. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa ajili ya wema na rehema na neema yako uliyotukirimia ili tuweze kuingia katika anga ya Jacaranda. Ninaomba uwezo wako na mamlaka ya malaika wakao mbinguni wakaweze kutushindania katika kuingia anga ya Jacaranda, nikiangusha ngome, nikiangusha uwepa wote wa mashetani na mapepo wanaotawala katika anga hii, ili niweze kufungulia watu wako baraka, niweze kufungulia watu wako neema na rehema katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme amen kubwa. Mpe Yesu makofi mazuri zaidi. Nataka nikuongeleshe maneno machache tu, na ni katika maisha haya, ili uweze kujua neno na njia vile ambavyo unaweza ukakamata, ama inaitwa arresting spiritual embargoes in your life. Na uelewe what is an embargo. An embargo is a prohibition, is an arrest, is a detention. It means a barrier, it means to stop, it means to give an injunction, it means to limit, it means to put a person in a cage or put him under a canopy of rejection and a constraint. Unapokuwa katika maisha ya aina hiyo, yaani kwa ufupi utakaa ni kama mtu uliowekwa ndani ya prison. Ni kama mtu ambao umewekwa kwa cell. Maana utajaribu kujiondoa na itakuwa ni ngumu kuondoa. Kile kitu ambapo Mungu aliweka ndani ya maisha yako inakuwa ni ngumu kuweza kutoka na kuchipuka na kukupatia yale mileage ambayo yanatakikana uweze kupatiwa. Kuna watu wengi ambao wamekuja katika Nairobi hii, pengine hata wengine wameishi miaka 30, wengine wameishi miaka 40, wengine wameishi miaka 20. Kuna wale wameishi miaka 7, kuna wale wameishi miaka 20, kuna wale wameishi hata miaka 3. Lakini ukiangalia leo hii katika maisha yako utajiangalia na ujiulize, je, nimepata faida ya kazi ya mikono yangu? Na ndio naona kwamba unakaa na anga iliyofunguka, anga yako ambayo imefungika, na anga ikiwa imefungika inakuwa ni ngumu kuweza kupata kazi, inakuwa ni ngumu kuweza kupata baraka, inakuwa ni ngumu kuweza kupata breakthrough ya maisha. Na unahitaji mtu ambaye alibobea katika ulimwengu wa rohoni. Unahitaji mtu ambaye alijua hayo maswali, maandiko yananiambia kwamba wakati wa Zakaria, during the times of Zechariah, they sought God because he had understanding of visions and the interpretations of the things of God. Na vile ambavyo unafanya, unajiunganisha na watu wa Mungu kama hawa ambao mtu anaweza akakutafsiria nyakati na akakuonyesha na akakufungulia anga. Mtu mmoja aseme amen kubwa. Na nikawaambia jinsi ambavyo maisha yangu yalivyokuwa yako katika canopy of rejection.
Unakataliwa mpaka unakataliwa kwa mazishi. Nikawaambia kwamba niliwahi nikafukuzwa kwa mazishi, maana kile kimbelembele changu nilienda nikakaa katika hema ya VIP, hema ya wale watu walikuwa wametoka Nairobi. Na yule mzee akaja akasimama na akachukua microphone, ile microphone za kule ushago, akapuliza hivi akasema hiyo hema iko hapo ni ya watu wa kutoka Nairobi. Na hata alijaribu kuongea Kizungu, akasema hiyo hema iko hapo ni ya VIV. Nikasikia nimwambie sio VIV, ni V, V, C, C, V. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye alifaulu kunifukuza, lakini leo hii neema ya Bwana inatosha. Leo hii baraka za Mungu ziko katika maisha yangu, na ndio ninataka kuomba watu wa Mungu hawa tuliokaa nao hapa, tutaweza kuachilia baraka, tutaweza kuachilia neema, tutaweza kuachilia breakthrough katika maisha yako, maana huenda ikawa umeishi hapa Nairobi kwa muda mrefu, but you have never had a breakthrough in life. Hapa kuna watu ambao wako na huduma kubwa. Kuna wengine ni mitume, kuna wengine ni manabii, kuna wengine ni mapilot, kuna wengine ni mainjinia, kuna wengine wako na mambo makubwa makubwa katika ulimwengu wa rohoni, lakini unakuta kwamba wale watu kadonama walubazaini amekambia ya kwamba maisha yako hayajawahi yakaendelea. Why? Kwa sababu uko katika kifungo. Ninaomba katika miaka aliyonikirimia Mungu ya kuhubiri injili hii, nikufungulie hanga, nikufungulie hanga ya kupata magari, nikufungulie hanga ya kupata mandege, nikufungulie hanga ya kwenda ng'ambo, nikufungulie hanga ya kwenda Israeli, nikufungulie hanga ya kwenda Germany, nikufungulie hanga ya kwenda Amerika, ya kwenda Europe, ya kuwa na maisha mazuri. Sema hanga ya kuwa na maisha mazuri. Sema hanga ya kuwa na maisha mazuri. Simama, simama kama umesimama jabu kidogo, sema nimekamata katika jina la Yesu. Wewe uoni hapa, nataka nikuwekee hapa, nitakuwekea kamba hapa juu, ushike hivi, ikufurute juu, na neema ya Bwana na wema wa Bwana na baraka za Yesu zitakuwa kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika vile vitu ambavyo huwa vinakamata watu, na nataka unisikize vizuri, maana mimi ni mzee na Bwana amenisaidia sana kuweza kubarikiwa. I have lived every kind of a life. Nilienda nikaomba mzee mwingine baiskeli. Baiskeli. Na ile baiskeli yake ilikuwa iko na stand. Na akanipeleka round ya ile baiskeli. Akaniambia kuja, nikaenda. Baiskeli hata imesimamishwa na stand. Mzee yule alijua kuweka baiskeli yake. Akanipeleka round, akanipeleka round. Ananiambia umekuja kuniomba baiskeli. Hey, na si ati ni kitambo sana. Hata nilikuwa nimeoa, mama amejifungua. Nilikuwa mahali ambapo naenda kupata basi. Ni kama kilomita 20. Sasa nikawa nimwambia kwamba nisaidie, maana imekwenda hivi na hivi. Akanipeleka round, akaniambia unaona hii baiskeli yangu. Akanieleza kwa Kikamba. No, huo ni wakombo ya baiskeli. Umekuja kuniomba baiskeli. Lakini ikifunjika kwa bahati, ifunjike ile pendo, Wakamba wanaitanga pendo ya baiskeli. Ndisema umizi inaitwa ilunguso. Ambia baiskeli wako watulike ilunguso. Ikifunjika pendo utatengeneza na nini? Nikakimya. Maana nimwacha tu anisomee, na ninajua akinisomea, akimaliza kunisomea baadaye atanipatia baiskeli. Akanipeleka baiskeli yake imesimamishwa hivi na ile stand Inakaa namna hii. Na ilikuwa nzuri, iko na moto. Ile jicho ya baiskeli, alafu ameiosha vizuri. Ananiambia achana na hiyo, hiyo huwezi kuafford. Ikipata panja. Na panja siku hiyo ilikuwa kuna ile kagamu ka zamani, sijui unakajua, kalikuwa kanaitwa Dunlop. Hii baiskeli yangu ananiambia na kikamba, baiskeli wakwa. Ananipeleka round. Ikipata panja utatengeneza na nini? Unaweza uka afford Dunlop. Na siku hizo ilikuwa inanunuliwa sumuni, sijui sumuni kombole, something like that. Nikakimya. Kajua wewe mzee nisomee, lakini bora unipatie baiskeli. Maana ninataka niende kilomita kama 20 na ni usiku. Nilikupa hiyo story. Ili nipatane na basi ilikuwa inaitwa Murembo, ndio inipeleke mahali panaitwa Kitui. Baadaye akaniangalia kutoka kiatu, akaniangalia hivi, akaniambia sikupatii. Na nilikuwa nafikiria ni mchezo. Niliamuka saa 8 usiku, nikalia machozi, nikamulilia Mungu, maana nimenyimwa baiskeli. Maisha yanaweza yakawa magumu, lakini Mungu akiamua kukufungulia anga, atakufungulia anga. Ninataka niambie mtu hapa, na ndio katika maisha yangu niishivyo, sijawahi nikadharau mtu. Nilisema sijawahi kudharau mtu kwa sababu hana kitu. Baiskeli alikuwa anaita baiskeli, baiskeli wakwa. Bwana asifiwe sana. Mimi ninakwambia kwamba usiwahi ukakubali kudharauliwa na mtu, because they do not know who you are. Wewe una kitu cha Mungu, una baraka za Mungu, una neema ya Mungu, na anga yako ikifunguliwa, there is nowhere you will not be able to go in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Ninataka niachilie neema, ninataka niachilie wema, ninataka niachilie maisha mazuri katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ninataka nikukwambie kwamba don't you allow anybody aweze akakudharau. Why? Because they do not know your tomorrow. Your tomorrow, whoever holds it, is God. Mungu ndiye ako na tomorrow yako. Na leo hii ukifunguliwa anga, utabarikiwa, utainuliwa, utatendewa. Nilienda muda wa kama masaa mawili matatu manne, nikienda nikapate basi, na ile basi ilikuwa inakuja saa 12 asubuhi na ikipita ni mpaka kesho, na nikatoka na miguu saa 8. Nilikuwa ninaenda ninasimama, machozi nanitoka, lakini Mungu akanifariji. Leo hii niko tofauti. Sema, don't allow anybody to dharau me. Sema, I will not allow anybody to dharau me because they do not know who I am. Bwana asifiwe sana. Ndio nakwambia kwamba unahitaji mtu tu akufungulie anga, akufungulie baraka, akushikanishe na baraka za Mungu. Nilienda na ilipokuwa inabaki kama dakika 5, nikasikia ile gari ya mrembo. Kuna magari zilikuwa zinaitwa Malaika Bus Service za mrembo, inalia, zilikuwa na engine kama ya Leyland, ilikuwa inalia kama mtoto. Waa! Nikasikia iko mahali bandu beta wako anzulwa, nikakimbia nikapanda. Nilipoingia ile basi bado nikaendelea na kulia machozi, maana nilinyimwa baiskeli. Am I talking to somebody? Mwambie mtu hata kama unaniona sina kitu, usinidharau. You don't know my tomorrow. Mwambie you don't know my tomorrow.
Sema, I know who holds my tomorrow. I may not know my tomorrow, but I know who holds it. Ni vile yule mzee Mungu alimuondoa duniani, lakini leo hii ningalimpeleka nikamuonyesha mahali ambapo nimepaki ndege yangu. Siongei juu ya magari, mimi naongea juu ya ndege. Am I talking to somebody? Ndio ninakwambia Mungu atakuondoa. Kama Mungu aliniondoa mahali hapo na amenipeleka mpaka leo niko na ndege, hata wewe utabarikiwa. Ninakwambia utabarikiwa. Ninakwambia utabarikiwa. Ninakwambia utabarikiwa. Sema katika safari hii ni Mungu peke yake anajua kule ninakoenda, na wale wanaonidharau, they don't know my tomorrow. Sio, pigie Yesu makofi mazuri. Mwaka ule ninakumbuka niliokoka mwaka wa 1975. 1975 ni kitambo, maana alikuwa ako mzee Kenyatta. Wale ambao walikuwa huko wakati huo sioni hapa watakuwa ni akina nani. But I want to thank God that I've seen generation. Na kile ambacho nimebaki nacho leo ni kuweza kubariki generation after generation. Ukikutana na mimi upate yale, upate ile baraka, upate ile neema, upate ile mama. Maana hii safari nimeenda kwa muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Miaka hiyo ni miaka ya zamani. Wakanisumbua hata mpaka nikaacha kidogo, lakini baadaye nikaendelea na mpaka leo ninaendelea katika jina la Yesu Kristo. Maana nilienda katika kanisa la dini nikiwa nimeokoka tu vizuri, nimepeana maisha yangu kwa Yesu, nikaanza kuhubiri. Wale majamaa wakatuambia kwamba hii moto hatuna. Baadaye hata nikakasirika, nikaanza kuvuta mbangi. Baadaye Yesu akakuja tena, nikarudia mpaka leo. Unajua Biblia inasema mtu mwema huanguka mara saba na akainuka mara saba. Mimi nilianguka tu mara moja, hiyo ingine sita nikaanzia shetani. In the book of Jonah chapter number 2 verses 2, 3 and 5, nisome mistari hilo tu niweze kukuombea leo, because today we must be able to defeat the spirit of the grave, roho ya makaburi. Na ndiyo Bwana akaweze kuelekeza katika maisha yako. Na kama kwamba maisha yamekuwa ni magumu namna hiyo, ya kwamba kama madharau yalikuwa ni madharau ya aina hiyo. Unajua watu wanakuwa na madharau, na wakati huo bado nilikuwa nimeokoka na Mungu akanisaidia. Siku ingine nyakati hiyo mimi nakuanga, unajua mtu akizeeka hako na mastori mingi. Nisomee hapo.
Kitabu cha Yona sura ya 2 kuanzia mstari wa 2. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu,
Nikamulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia.
naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu
Katika tumbo la kuzimu nikaomba.
naliomba, nawe ukanisikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote,
Gharika ya maji yakanizunguka pande zote, mawimbi yako yote.
na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulinikizinga kichwa changu.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Jona. Na ni wakati ambapo Jona alipomezwa na samaki. Utasoma stori yake hiyo na utaona, maana maisha inaweza ikakuwa magumu, lakini ukiwa katika mpangilio wa Bwana unaweza ukabarikiwa. Nikawa wakati huo Nilikuwa nimepata mali nyingi, baadaye ikaisha. There are things that happen in the lives of individual. Unakuta kwamba baadaye ni Mungu akusaidie. Na neema ya Bwana ikatosha. Na siku moja mimi unaponiona hivi, na ninakwambia ulivyoona vile nilivyokuja, mimi nimewahi hata nikafukuzwa kwa mazishi. Nikaenda na kimbelembele kwa sababu nilikuwa ni tajiri, baadaye nikaisha, nikaenda katika mtu mkubwa akawa amekufa pale kijijini. Nikaenda pale mahali nikakaa tu, na unajua nilikuwa nimeishiwa, mambo ikawa mabaya sana. Na unajua ukiishiwa na ukirudi kwa kijiji, you are the talk of everybody in the village. Sasa nikaenda nikakaa mahala pale. Jamaa mwingine alikuwa anataka kwenda kuvuta sigara. Niko hapo nyuma ya hema kule kwetu inaitwa hema ya watu wa Nairobi, wale ambao wamesaidia kuleta mwili. Sasa yeye akaniita hivi akaniambia kuja. Akanikalisha kile kiti nimshikie aende kwa kando hivi akafute sigara. Sasa mimi nikakaa pale, kumbe chairman wa ile boma ameniona. Akainuka akaenda kwa master of ceremony, amechukua microphone. Akasema leta hiyo microphone kidogo. Ni chairman wa ile boma, alikuwa amekufa mtu mkubwa katika village. Akasema yule chairman, mimi sijui microphone za kule zinakuanga shida gani. Wanasema hiyo hema iko hapo ni ya watu wa Nairobi ambao wametusaidia kuleta mwili, na kila mtu ameona vile ambavyo wametupa heshima. Kwa hivyo ninakuuliza kwa heshima, kama wewe si mtu wa Nairobi, uondoke katika hiyo hema. Nikainamia chini, maana nilikuwa pale nyuma, nilikuwa nafikiri hanioni. Nikakaa pale na yule jamaa ndiye alinikosea, sio mimi nilipeleka pale. Yeye alikuwa anataka kwenda kuvuta sigara, lakini akaniita. Nikaendelea na kuinama hivi, nikainua kichwa. Yule jamaa akaniona tena, akaja akachukua mic. Sasa na hasira kubwa. Nilisema hiyo hema iko hapo ni ya wageni wetu ambao wametusaidia kutuletea mwili kwa heshima. Alikuwa amekufa kansala yule wanaitwa siku hizi MCA. Kwa hivyo tafadhali tuheshimiane. Kama wewe hujatoka Nairobi, uondoke kwa hiyo hema, ni ya wageni wetu waheshimiwa. Nikainama chini tu, nikawa mimi sielewi, maana unajua nilikuwa nimeishi Mombasa, nilikuwa hata niko na magari yakaisha. Nilikuelezea jinsi ambavyo magari zangu ziliisha mpaka nikaauctioniwa, wakabeba mpaka wakataka kubeba paka yangu kabaka koni hivi laziekiwe lolini nakoka aliza kibiki. Kumbe hawa majamaa ni wezi. Sasa akakuja mara ya tatu na hasira, akasema kama wewe hujatoka Nairobi na hii ni mara ya tatu, nitakutaja. Nikaona amekaza macho mahali ambapo nimekaa. Saa hiyo maisha yameniendea vibaya, nimeauctioniwa, sina hata baiskeli mbovu. Umasikini ni mbaya. Mungu akuondolee umasikini katika jina. Na unajua nimeishi miaka mingi hii, nije nikuelezee ya kwamba hata mahali ambapo huko, hata kama uko below, huyu Yesu atakuondoa hapo katika jina la Yesu. Sasa mimi nikatoka namna hii, nikaona ataheshimu, nikatoka kwa ile kiti ya yule mtu alienda kufuta sigara. Mwana uyu angozeye muno atawasila wa mutuli. Akatoka anaiwa endi. Sasa nikifika pale nyuma akasema thank you, umetoka. Kila mtu akaangalia namna hii. Aki nilienda nyumbani kabla mazisha. Nenukie mathiko matae madhalu.
Umewahi ukaibishwa. Unajua ukiwa hauna kitu, watu watakudharau, watu watakufanyia kila aina ya matatizo. Na mimi ndio ninakuambia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele. Huwa nikipata nafasi ya kwenda nyumbani na helikopta, napitanga pale kwake, na nikifika karibu naambia yule pilot ateremke kidogo atingize mabati yake. Ai mwana, yaani huyu jamaa haki alinikosea sana. Ni ukweli watu wa Mungu. Mimi siongeangi story sio ukweli. Yaani mazishi yamejaa na anasema thank you umetoka. Na bado leo mpaka leo ako hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema hata mimi nitainuliwa. Sasa mimi nikawa nateremka hivi ninaenda. Watu wananiuliza kwani mazishi imeisha? Ninawaambia mtajulia mbele. Hawajui ni kufukuzwa nimefukuzwa. Yaani wewe umewahi ukawa kiwango ambao unaweza ukafukuzwa kwa mazishi. Kama Mungu amewahi akanibariki, hata wewe atakuinua. Sema nitainuka. Jona anasema alililia Mungu akiwa ndani ya tumbo la samaki. Na wewe leo uko ndani ya tumbo, sijui tumbo ya aina gani, lakini nakwambia kwamba unaweza ukamulilia Bwana. Unaweza ukamulilia Bwana. Kama Mungu wa Musili bado ako hai, atakusaidia, atakuinua, atakupeleka juu mahali ambapo ni juu ya vitu vyote, maana yeye anaishi na milele. Kama aliniondolea aibu, sema Bwana niondolee aibu. Kutolewa tu kwa mazishi na ni kiti tu umekalia, na kwa sababu hauna kitu watu wanakudharau. Ninakwambia Yesu wangu atakuinua, atakupeleka juu, atakukomboa, atakuweka huru katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele. Anapokuja katika maisha yako, madharau yanaondoka, baraka zinaingia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele. Leo kuna mtu atainuliwa, na Mungu ameniweka miaka yangu yote hiyo nije nikuhubirie leo. Sijakuja kukupatia story, nimekuja kukueleza ukweli wa neno la Mungu lilivyo, ya kwamba Bwana atakubariki, ya kwamba Bwana atakuinua, ya kwamba Bwana atakuwa na wewe. Ninataka uinamishe kichwa chako. Nataka niombe na mtu ambaye ananiambia, Apostle, nimeteseka ya kutosha. Leo hii nimesikia injili hiyo. Nimejua hata kama niko ndani ya shimo la kuteleza, kama vile Jona alivyokulilia akiwa ndani ya tumbo la samaki, Bwana ninakulilia. Nairobi hii nimeteseka. Wengine umekunywa majani, wengine umekunywa uji, wengine hata umelala njaa, hata pengine hujawahi ukateseka, lakini katika roho yako unasikia kiu cha kumulilia Bwana. Kuna watu ambao Bwana atakwenda kuwatembelea. Kuna watu ambao Bwana atakwenda kuwa. Kuna watu ambao nataka nikushikanishe na anga ya baraka. Unaniambia Apostle, huyu Yesu uliyekutana naye wakati ambapo ulipokuwa unateseka, wakati ambapo haukuwa unaweza ukapewa kiti kwa mazishi, kwa mtu aliyekufa wa heshima kama kansela, huwezi ukapatiwa kiti, maana wanaona wewe si kitu. Leo hii hata kama siendi watasema Apostle wametumana. Saa ingine wanasemanga hata nimetumana salamu na huwa sijatumana. Yaani wanataka tu waonekane walikuwa na mimi. Waseme hata kama Apostle leo hajafika, lakini pokeeni salamu zake. Na wakati mwingine huwa hata sijajua kama kuna program kama hiyo. Ninakwambia kama Yesu aliniinua, hata kuinua. Inamisha kichwa chako, nataka niombe pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie milele, umenipa miaka yote hii kuweza kuomba kwa ajili ya watoto wako hawa.
Na nimewapa stori hizi kwa sababu ulinipitishia. Ukiwa na makusudi ya siku moja nitaweza kuwaondoa katika maisha magumu. Naomba ukanene na mioyo yao. Ninaomba Bwana ukawaokoe. Ninaomba Bwana ukawasaidie. Kama uko hapo na unasema kwamba ninataka Yesu huyu, nimemjua kweli, lakini leo ninaona nitamjua na njia ya tofauti. Ninataka nimpokee awe Mwokozi wa maisha yangu. Nimehangaika Nairobi hii, nimekuwa na maisha ya mikosi, nimekuwa na maisha ya kisirani. Ninaomba nimjue huyu Yesu kwa njia ya tofauti. Yaani umeamua kwamba nitaokoka. Umeamua kwamba utampea maisha yako. Umeamua kwamba utakuwa kiumbe kipya. Umeamua kwamba utatokana na dunia. Naomba uinue mkono. Unataka kuokoka. Unasema nataka nianze upya. Mungu ndiye alikupea hiyo mkono, usiinue nusu. Inua juu kabisa kama unataka ubadilike. Haujawahi ukadharauliwa kama vile nilidharauliwa, nikafukuzwa mpaka kwa mazishi. Wewe pengine umepewa heshima kidogo kuliko mimi, lakini bado unasema nimjue huyu Yesu. Ninataka ukiwa umeinua mkono wako huo na unasema unataka kumpokea Yesu, usiweke huo mkono chini. Ninaomba uje nao mbele ukiwa umeinua namna hii. Usiweke chini, kwa sababu hata mimi niliokoka namna hiyo. Ndiyo Yesu akaniondolea madharau. Ndiyo Yesu akaniondolea kisirani. Na ndiyo ninataka uweze kuokoka. Ndiyo nataka uweze kupea Yesu maisha yako. Nataka tuombe maombi ya kuja pamoja na Bwana.
Amen. Umefanya uamuzi wa busara sana, na safari ya mbali inaanza na hatua ya kwanza. Umepiga hatua ya kuokoka. Yesu atakusaidia. Weka mikono yako juu, funga macho yako, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia neno lako, naomba unisamee dhambi na makosa yangu yote, na jioni ya leo ukanipe msaada. Ninakulilia Yesu, ukanisaidie, ukanitoe katika kila shimo la giza, na jioni ya leo ukanitakase. Kwa jina la Yesu ninakataa kuishi katika dhambi. Yesu nishikilie, nipe neema ya kusimama kwa wokovu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Basi acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wapendwa hawa wamechukua hatua ya kwanza ya kuingia katika wokovu. Yesu, ninaomba kama vile ulivyowasamehe dhambi, ukawashike mkono, ukawasaidie, na Bwana Mungu ukawape kiu ya kukua katika wokovu na kutumika katika madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo. Wapo wahubiri, wapo wainjilisti, wapo waimbaji, wapo mashemanzi, wako watu aina mbalimbali ambao siku ya leo Bwana umeokoa, na ninaomba ukawashikilie kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kwa Yesu makofi mazuri. Kuna watu wengine hapa ungalikuwa unatakiwa saa hii unahudumika ng'ambo, lakini vifungo vile uko navyo vimekukamata uwezi ukaenda ng'ambo. Kuna wengine hapa ni mamilionea, lakini vifungo vile ambavyo vilifungwa, kama wewe haujawahi ukadharauliwa mpaka ukafukuzwa kwa mazishi kama vile nilivyofukuzwa, hujawahi ukapata madharau. Lakini leo hii ninataka ukombolewe, ninataka uwekwe huru, ninataka utembelewe na neema ya Bwana itoshe katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unitembelee. Wema na rehema yako uwe katika maisha yangu siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu, ninaomba unipokelee kwa njia isiyo ya kawaida Katika ufalme wako wa baraka, ili neema na rehema na wema wako katika maisha yangu kuanzia leo nikutane na baraka, nikutane na neema, nikutane na wema katika jina la Yesu.
katika ufalme wako wa baraka, ili neema na wema wako katika maisha yangu. Kuanzia leo nikutane na baraka, nikutane na neema, nikutane na wema katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umeinua mikono yako juu kabisa, Apostle Musili amekuletea roho itakayo kuondoa kwa mahangaiko. Ukiwa tayari useme amen. Uko tayari kupokea roho? Uko tayari utoke kwa level ya chini? Uko tayari maisha yako yabadilike? Haya, tutaomba hivi, sema Bwana Yesu, uniinue leo na ubadilishe maisha yangu.
Ewe Bwana Yesu,
Nakataa maisha ya chini, nakataa kuonewa, nakataa kunyanyaswa, nakataa kugandamizwa.
Nakataa kugandamizwa.
Kuanzia leo nipe roho uliompa mtumishi wako,
Kuanzia leo nipe roho uliyempa mtumishi wako,
niondoe kwa ugumu wa maisha,
niondoe kwa ugumu wa maisha,
ili mambo yangu yabadilike.
ili mambo yangu yabadilike.
Nakataa kufinyiliwa. Kila roho ya uchawi na urogi chomeka na moto.
Ya uchawi
chomeka na moto.
Kuanzia leo napokea moto wa kuchoma mashetani
Kuanzia leo napokea moto wa kuchoma mashetani na maroho ya giza,
na maroho ya giza, maajenti wa mashetani waliotumwa, ninawainukia leo katika jina la Yesu.
maajenti wa mashetani waliotumwa, niwainukia leo. Katika jina la Yesu.
Tutaenda kuita moto mara 7. Uko tayari tuite? Na tukiita hiyo, kuna watu 7 watainuliwa. Uko tayari kuinuliwa kwa hao? Nikisema moja, unaita fire na nguvu yako yote. Alafu apostle ameshika ile maji ya kuachilia baraka. Ukiguswa tu na tone, ujue ni wewe umechaguliwa. Uko tayari? Anga iko wazi. Uko tayari? Nasema anga iko wazi. Wewe uko tayari? Nikisema moja unaita fire. Na ni wewe unajiitia, sio eti unaitia mtu mwingine. Moja,
Fire!
mbili, tatu, nne, tano, sita.
Fire!
Sasa ile ya 7, hiyo ndio iko na huduma, hiyo ndio iko na pesa. Utaita mfululizo bila kuacha. Hiyo ya mwisho hiyo uite kabisa, itaua mchawi. Uite kabisa. Pumzi ikiisha unaita tena, ukimaliza unaita tena, uendelee kuendelea, na kitambo ufikiwe, kitambo tumalize sisi wote, itakuwa imekuja. Apostle Musili ndiye anarusha maji ya kwanza 7 kwa sauti.
Yeah!
Endelea, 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 endelea.
Pokea, pokea, hiyo hiyo, hiyo hiyo, pata hiyo, tuma moto, tuma moto, kuja naye, kuja naye, kuja naye, kuja naye. Tuma moto, kuja naye, lete, lete huyo, lete huyo, lete, kuja naye, kuja na huyo, beba huyo mama.
Wafungwa wakaachiliwe, kila minyororo ikavunjike.
Yes.
Tunateka nyara roho ya umaskini, umaskini, umaskini.
Yes. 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 Yes.
Achilia watu wa Mungu, waachiliwe, waachiliwe.
Baba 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 katororo rikaka mama kazenda, lete mwanaume, kuja naye, kuja naye,
Kaba.
Naomba kila mmoja weka mikono yako juu.
kuja naye, kuja naye.
Iweke hiyo mikono yako juu, weka mikono juu. Kuna neema ya Bwana inakuja kuvunja kila aina ya kifungo, minyororo inakwenda kukatika. Umeandamwa na magonjwa, umeandamwa na umaskini, milango ya umaskini inavunjika jioni ya leo. Weka hiyo mikono juu, weka hiyo mikono juu. Nataka tukaliite Jina la Yesu. Hilo jina tunaliita mara saba. Maandiko yanasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanapolikimbilia wanakuwa salama. Inaona usalama unakuja, usalama unakuja kwa nyumba yako, kwa kazi yako, usalama unakuja. Haya, weka hiyo mikono juu.
Rakota.
Baba Mungu wa neema, twalibariki jina lako kwa ule wingi wako wa rehema na fadhili.
Yes, Lord.
Watu wako ni hawa, wamekujia msaada wako, na Yesu uko mahali hapa. Inaomba Jehova ukanyoshe mkono wako na ukatungushe.
Jesus.
Wajua wako wanabiashara wakuu na wengine kazi ya mikono yao ilifungwa ikatekwa nyara.
Kama
Dunia hii tunaishi na watu waovu. Vita ile kubwa mwanadamu hupigana ni vita vya kupingana na watu.
Kuja naye.
Na msiku wa leo hiyo mikono ikiwa juu, wale watu kazi ya mikono yao ilifungwa, kuna moto wa Mungu utashuka kwenye hiyo mikono. Hii hautaweza kujizuia. Hii itakuwa na uwezo mkubwa. Hii inaenda kukomboa. Jobless men and women, get yourselves ready for a breakthrough. Say, Lord Jesus.
Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu, mikono hii yangu, wewe unasema utabariki kazi ya mikono yangu.
Bwana Yesu.
Nimezuiliwa, nimefungiwa, nimenyosha mikono yangu kwako. E Bwana, e Jehova, msiku wa leo gusa mikono yangu.
Jehova.
Ikae juu, ikae juu, ikae juu. Naona malaika wa Mungu akija na funguo za kutoa handicap kwa mikono ya watu, wakikata minyororo iliyofunga kazi za watu, watu wanaachiliwa. Kazi ya mikono, tayari neema imeanza kutembea, neema imeanza kutembea, neema imeanza kutembea.
Wachana. Weka yako juu.
Hiyo mikono ikiwa juu, ikiwa juu kabisa.
Beba hapa.
Nataka ninaposema moja, unaitana Jesus kwa sauti yako yote. Tunaitana mara ya kwanza mpaka ile ya saba. Tukiendelea vitu vinaachiliwa. Muko tayari? Muko tayari? Moja. Unaweza ukaitana zaidi. Moja,
Jesus.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Jesus. Jesus.
Tuma moto, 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 tuma moto.
Fire! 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 Fire!
Maka baba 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 kazetorobo.
Kasi inaachiliwa.
Yo yo, yo yo.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Tuma moto, tuma moto.
Pokea, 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 pokea.
Yeshua babala. Reke baba. Kuja naye huyo.
Achiliwa, achiliwa, achiliwa.
Kuja naye. Kuja naye. Kuja naye.
Yeah!
Haleluya.
in the mighty name of Jesus.
Beba juu. Kuja na wao. Kuja na wao. Leta, leta tu.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hiyo maji kufikia hata kama ni tone moja.
Inua mikono yako juu. Inua mkono wako juu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of
Leta huyo, beba.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, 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 juu kabisa, juu kabisa. Tukikwenda kumalizia pale. Wakati nimekuja hapa, tukiingia pale kwa kiingilio, nilisikia Mungu akiniongelesha kwa sauti ya upole sana ya kwamba wako watu wako hapa, na maybe wewe ni mmoja wao. Weka mkono chini. Maybe wewe ni mmoja wao. Wako na alama kwa miili zao na sio birthmark. Wako na alama kwa miili zao na sio birthmark. Walimejikuta ghafla, maybe amelala akajikuta asubuhi ako na alama fulani. Hiyo alama ndio imeweka siri yako, na ni wengi. Number 2, kiingilio cha hiyo jacaranda. Nikasikia kuna kikosi bando wakiajiriwa wamalizangi mwezi. Mwezi wezi ukaisha, na one of them ako na that mark. Ulilala sio birthmark, ukajikuta uko na alama fulani. Ninataka Bwana akusaidie. Na ya mwisho, Bwana akaniambia, apostle wakati akihubiri Atainua watu wanaitwa gatekeepers. Gatekeepers ni wale watu hukaa kwa gate, na utakuwa wewe ndiwe mlinzi wa gate ya familia yako.
Simama.
Apata waingia magonjwa, kisirani wala balaa. Kila mtu inua mikono wako juu. Watu hao wachache watahisi ni kama misumari imeingia kwa mikono yao. Wengi watahisi ni kama wanatetemeka. Wewe utakwenda kuwa kama gatekeeper, kama wale walinzi, wale askari wa malango. Na itakuwa kila adui akija akuone, hatawahi pita. Utakuwa wewe ndio kizuizi ya umasikini kwenu. Utainua uzao wa familia yako. Utainua nyumba ya mamako mzazi. Weka mikono yako juu, na kuna wale nimetaja wako na hizo maalama. Ghafla tukiomba hivyo, kuna wale hizo alama wanafaa wasiangalie, zitakuwa tayari zimekwenda. Mikono yako juu, takema kaife klekato. Alafu mitume wanakwenda kuinuka katikati yetu. Wako watu walikuweko ni waimbaji na vipawa hizo zilifika mahali zikanyamaza, wengine zilinyamazishwa, wengine zilinyamaza, wengine ni ndoto na maono ziliwatoweka, yani zikatoka zikakwenda. Mikono yako iko juu, macho yako umeyafunga, funga macho yako. Inua kikosi hiki katika njia isiyo ya kawaida. Mkono wa Mungu uko katikati yetu, unakwenda kuchagua watu wachache. Unasikia ni kama umebebwa na malaika. Ralekaitefakiko na mazee, ninakwenda kuachilia hizo maalama zinakwenda kumomoka. Kuna wale utakaa unasikia ni kama kuna nduru, unataka kupiga piga kabisa ikutoke. Likanakaitevesozia. Baba Mungu, ninaomba ukaweze kunichagulia watu hawa wachache katikati ya watu hawa. Wengine ni biashara, ndio. Wengine ni wanabiashara, imeanza tayari. Wengine ni wanabiashara, wengine ni alama hizo zinavunjika, wengine ni hiyo satanic makae. Saidia pale kwa taa, beba ni wengi reseketaika. Wengine baba ni wanabiashara, wengine ni mageti kipa, wengine ni mageti kipa. Ninaachilia geti kipaza, ninaachilia geti kipaza. Kama ni wewe bebwa, kama wewe ni wewe, kama ni wewe ndio hiyo beba, ni wengi ndio. Kamata, alama zinavunjika, magonjwa yanatoweka, visirani zinaondoka, ni wengi zaidi. Inaachilia uweza, inaachilia mamlaka. Wachague, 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 wachague kabisa. Pokea kipawa, ndio hicho cha uimbaji, ndio hicho cha uimbaji, ndio hicho cha uimbaji, ndio hicho, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Rekekekekekeke, beba ndio yule. La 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 la. Wanachaguliwa, usiachwe. Ndio wale beba ni wengi zaidi. Raseserere kaita lina makatara taita ita ikataya pepeketea. Ipokee neema. Inagusa mwanamke, inagusa mwanaume. Unachaguliwa, unachaguliwa, unachaguliwa. Pokea, pokea, pokea. Hiyo ni neema. Inua mikono juu.
Yes.
Linaachilia pikipiki saba na nitasema mpaka tatu. Ya tatu wenye kukamata utakamata. Linaachilia moja,
Leta hiyo. Leta hiyo. Kamata.
mbili, sipokea, ndio hizo.
Kamata hiyo. Lete.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, inashuka, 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 ikamate, ikamate ni ya Bwana yako, ikamatie maono Bwana yako, ikamatie Bwana yako, irudishile la la ikaita la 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 la, chama na moto, vunja madhabahu, vunja kabisa.
Kuja naye. Kuja naye. Yes. Beba, kuja naye. Kuja naye. Beba, lete huko. Kuja naye.
Jioni ya leo lazima kila mmoja afunguliwe.
No, kuna mudhuku. Angalia, utakanyanga mwanaume hapo.
Haijalishi umefungiwa wapi.
Huyo ni hatari.
Leo lazima ufunguliwe.
Huyo ni vita.
Leo lazima ufunguliwe. Leo lazima uwe huru.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu.
Simusaidie wanaume hawa.
Sema Bwana Yesu, leo ni jioni yangu. Leo ni jioni yangu.
Shika kabisa.
Ni jioni ya kufunguliwa.
Huyo ni mwanaume huyo.
Ni jioni ya kuwekwa huru. Kwa jina lako Yesu.
Funga.
Kwa jina lako Yesu. Tunapoendelea leo hii, lazima kila mtu afunguliwe. Kitabu cha Isaia 42 mstari wa 22. Biblia inasema hawa ni watu waliofungwa, ni watu waliotekwa, ni watu waliofichwa. Sasa hivi katika maombi anaenda kuachilia saa hii. Kuna watu saa hii wamefungiwa mahali. Nataka nikuite saa hii kwa jina la Yesu. Kuna mtu saa hii ako msituni. Nataka nikuite utoke kwa hiyo msitu.
Kuja naye.
Kuna mwingine amefungiwa baharini. Kila ukilala usiku unajiona ukiwa baharini. Nataka nikuite utoke kwa hiyo bahari saa hii. Kuna mwingine ukilala usiku unajiona ukiwa ndani ya jeneza. Leo tunakutoa kwa hiyo jeneza katika jina la Yesu. Kwa hivyo inua mikono yako, na kama ni wewe uko ndani ya msitu, kama ni wewe uko ndani ya jeneza, kama ni wewe uko ndani ya kaburi, jioni ya leo unatoka katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, sema, ee Bwana Yesu, leo hii pahali waliniweka, pahali walinificha, hata kama niko msitu, sema leo ninatoka, ninatoka kwa huo msitu. Sema natoka kwa hiyo bahari. Sema natoka kwa hiyo jeneza. Sema natoka kwa hayo magonjwa, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako miwili, funga macho yako, wachana na kuangalia jirani yako. Nataka uvute, uvute. Una hema, hema kabisa. Mpaka sasa hivi nitakwambia uache, na mimi nitakuwa nakuita. Na kama ni wewe uko ndani ya msitu, utakimbia kwa haya madhabahu, hiyo roho itakuachilia na utapokea msaada kwa haya madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Mara ya kwanza anza kuvuta, anza kuhema kabisa, hema kabisa, vuta hiyo hewa, imejaa nguvu za Mungu. Baba, naachilia malaika kwa hiyo hewa, vuta kabisa, toa nje na ndani, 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 vuta kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita huyu mama ako kwa msitu, ninakuita kwa msitu, ninakuita kwa msitu, ninakuita wale wako ndani ya bahari, nasema mtoke kwa hiyo bahari. Wale nasema wako ndani ya majeneza, inawatoa kwa hiyo majeneza. Wale mko ndani ya kaburi, ninawaita toa kabisa, toa kabisa. Wale mko kwenye kifungo cha magonjwa, inakutoa kwa hiyo ugonjwa, piga nduru na uende. Hiyo kisirani kuachilie, hiyo mikanda ikatike, hiyo minyororo ikatike. Ninawaita, ninawaita, njoo,
Sema Bwana Yesu, unapozuru wengine usinipite.
usinipite.
Ninaomba baraka zangu na anga yangu ya Nairobi hii ifunguliwe.
Naomba baraka Nairobi ifunguliwe.
Watu wamefunguliwa mapesa, wakafunguliwa manyumba, wakafunguliwa magari.
Yes, yes, anga yangu ifunguliwe.
Naomba anga yangu ifunguliwe. Achilia, wekelewa mkono.
Yes, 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 yes.
Fungulia anga. Kuingia tu, wafungulie anga.
Yes, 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 yes.
Fungua anga, fungua anga, fungua anga, fungua anga, fungua anga.
Kuna mtu anga yake shaka yako ifunguke, anga ya pesa na wewe ifunguke, anga yako, anga ifunguke, funguliwa, fungua, fungua anga yako, fungua anga ya mzee, fungua, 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 fungua.
Neema ya Bwana itoshe. Kuja na wao, kuja na wao, kuja na wao, kuja na wao, kuja na wao.
Hii anga inafunguka, anga inafunguka kwa jina la Yesu.
Mimi ndio nakwambia hivi. Sema Bwana Yesu, tunataka tufungue hawa. Moja, mbili kwa sauti,
Fire.
Fire!
mbili kwa sauti, tatu, tuma moto, tuma moto, kamata, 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 lete maji, tuma moto, lete maji, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, ndio huyo, ndio huyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, kamata, mata, ndio hiyo, ndio hiyo.
Fire! Pokea! Pokea moto! Pokea moto! Pokea moto! Pokea moto! Tunaachilia moto! Tunaachilia moto! Mateka waachiliwe! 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 Achilia! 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 Achiliwa! Achiliwa! Achiliwa!
Achia, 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 achia hiyo, achia,
Achiliwa! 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 Chomeka, chomeka, chomeka!
Fire is on you.
Unaachilia moto!
achilia.
Unaachilia moto! Loose Elijah! Achia mahali pepo umefunga, fungua mahali umefunga, chukua milango, toa mahali umeweka, toa, toa, toa haraka, toa, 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 toa
Fungua, fungua, fungua. Yes, yes, yes,
Sawa.
vyote, toa, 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 mahali umeficha, mahali umeficha, mahali umeficha, iliyo kwa tumbo, toa kwa tumbo, toa kwa kiuno, toa
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Fungua huyo, fungua huyo,
Toa kwa kichwa. Fungua, fungua, fungua. Fire!
Tapika yote. Anatapika. Tapika nyoka. Tapika nyoka. Huyo anatapika nyoka.
Itapika.
Anatapika nyoka.
Itapika.
Tapika ndio hiyo.
Ndio hiyo. Itoke kabisa. Itoke. Toa kabisa hiyo nyoka, toa. Piga kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus, you alone are worthy. I will worship none but you.
Unaitwa nani mamangu? Unaitwa wata? Unaitwa nani?
Violet.
Violet, ni nini nakusumbua?
Huwa naota ndoto mbaya.
Kuanzia leo utaotanga za malaika wa Mungu, uende hautawahi pata shida. Nenda na amani. Kuja mwingine ni nani? Unaitwa nani?
Naitwa Benta.
Benda, nini shida yako ni nini?
Kataliwa.
Kuanzia leo utakuwa unakubaliwa na kila mtu. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Margaret.
Margaret nani?
Auma.
Au mashida ni nini?
Rejection ndoa.
Kuanzia leo never be rejected. Utakubaliwa mpaka wazungu watakuwa wanakusimamisha. Unaitwa nani mamangu?
Josephine Kimanzi.
Na wewe shida ni nini?
Kukataliwa.
Kuanzia leo never again. Na wewe unaitwa nani?
Catherine.
Catherine, shida ni nini?
Kukataliwa.
Kwani watu huku mnakataliwanga? Sema no more rejection.
No more rejection.
Naitwa Wilson.
Wilson,
Mimi nataka kuwa gatekeeper wa boma yetu juu nimeililia sana.
leta mikono yako mbili hapa. Sema Bwana Yesu, niwe gatekeeper. Pokea. Mwingine nani?
Kwa majina naitwa Nyambura.
Nyambura ni nini?
Kukataliwa na familia.
Sema never again. In Jesus name. Na wewe?
Mimi naitwa Everin. Mimi ni mwimbaji. Lakini uimbaji wangu
Utaimba mpaka kama malaika. Neema ya Bwana itoshe. Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Margaret Mutua. Niko na shida za mwili.
Mwili unakusumbua nini? Wewe ni mtoto mdogo.
Kuumwa na kichwa, niligongwa tu na kitanda ikakosa kuumwa na
Kuanzia leo hautawahi umwa tena. Unaitwa nani?
Mary.
Mary nani?
Zakaria.
Zakaria, shida ni nini mamangu?
Kukataliwa na watu wa ukoo. Kukataliwa na watu wa ukoo.
Kuanzia leo utakuwa unakubaliwa na kila mtu. Na wewe unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Esto Msula. Nataka kuwa gatekeeper wa familia yetu.
Wewe uwe gatekeeper hata wa mbinguni in Jesus name. Dari, unaitwa nani?
Mimi naitwa Steve. Na mimi nilikuwa pastor nikaanguka.
Ukaangushwa na nini?
Nilikuwa na kanisa ikaisha.
Uliangushwa na nini Steve?
Niliangushwa na msichana.
Haki nyinyi wabaya sana. Hata wewe si uliangushwa na msichana? Wewe huyo anakaa kama. Sema kuanguka sio shida.
Kuanguka sio shida.
bora Uamuke tena.
Bora uamke tena.
Si anaamuka? Sema Bwana atampatia huduma na itakuwa kubwa zaidi. Inua juu mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, I restore your servant. Sema Bwana Yesu, ninataka restoration.
Ninataka restoration ya wokovu Na ya huduma.
ya wokovu na ya huduma. Nihudumie watu.
Nihudumie watu Mpaka niende Amerika.
mpaka niende Amerika. Tuma moto, tuma moto, tuma moto. Kamata, toa, toa roho wasichana, toa. Mbili kwa sauti. Tatu. Amen. Na wewe ni nini? Kazi haina? Haya, nenda, nimekufungulia pesa. Na wewe shida ni nini? Unahangaishwa na nini? Msichana mrembo na umetupiga. Unajua? Sema niko huru sasa.
Niko huru sasa.
Ni mchana wa Yesu. Na neema ya Yesu itoshe. Huyo Yesu. Na wewe ni nini?
Yesu nifungue.
Wewe unaweza unakaa, unaweza kuwa soja wangu. Si unaona masoja wangu?
Naelewa, lakini kila nikijaribu siwezi.
Ni nini nakusumbua?
Mimi napambana na kazi nzuri, watu wazuri, lakini naweza angalia mwisho wa siku mimi sina kitu.
Inua mikono juu, sema kuanzia leo nimefunguliwa na apostle.
Kuanzia leo nimefunguliwa na apostle.
Nitaenda kanisani.
Kesho nitaenda kanisani.
Nitakuwa mtumishi hata kwa hiyo kanisa na kwa ufalme wa mbinguni, na nitatajirika, niwe milionea.
Nitakuwa mtumishi hata kwa hiyo kanisa na kwa ufalme wa mbinguni, na nitajiri, niwe bilionea.
Huyu Yesu. Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Amina Odera.
Odera. Shida ni nini mamangu?
I want to be a gatekeeper.
God bless you, be the gatekeeper. Unaitwa nani?
Topista.
Theopista.
Yes.
Shida ni nini?
Naumwa na mkono na mguu.
Haya, pata uponyaji mami. Na wewe mamangu unaitwa nani? Eva ni nini?
Nimekuwa na fibroid na nimebleed kwa muda mrefu.
Kuanzia leo I stop the bleeding. Na wewe?
Wanyonyi Brian.
Brian, shida ni nini baba?
Kutafuta kazi sipati.
Kazi, lakini kuvuta ndio navuta sana.
Hapana.
Unavuta sana. Sema tu kweli. Najua mimi nilikuwa mvutaji kuliko wewe.
Niliwacha.
Nikawacha. Hata wewe si unaweza kuacha?
Niliacha.
Uliacha lini?
Karibu mwaka inaisha.
Mwaka imeisha. Uliwacha 2024.
Yes.
Mwaka haujaisha. Sema atakuwa mtumishi. Touch, touch, touch. Barikiwa. Tuma moto, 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 tuma moto.
Fire! Fire ndio hiyo. Fire! Fire! Fire!
Saidia watoto wa Yesu hawa. Tuma moto, tuma moto. In the name of Jesus.
Fire!
Ndio hiyo. Funja, funja madhabahu. In the name of Jesus Christ. Chomeka na moto.